Warumi 8 mstari wa kwanza hadi wa 4. Sasa basi, inatuambia kuna wazo ambalo analeta kwa sababu ya hoja yake ya sura ya 6 na sura ya 7. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Yesu Kristo. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Inatukumbusha sura ya 5 mstari wa kwanza, tunahesabiwa haki kwa imani. Lakini pia kumbuka ya kwamba sura ya 6 na sura ya 7 inazungumzia jambo ya dhambi katika maisha yetu sasa, na kwamba katika hali yetu ya Adamu dhambi ilikuwa kama bwana ambayo inatuteka ili tusiweze kutii sheria ya Mungu. Lakini sasa hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Halafu anatoa maelezo kwa sababu, na maelezo hayo inaendelea. Mstari wa 3 anatoa maelezo tena, halafu mstari wa 4 anatoa kusudi. Kwa sababu hiyo, kwa sababu maana na ili, tunaona ya kwamba hii ni wazo kuu. Hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo Yesu. Maelezo yake sasa, kwa nini hakuna hukumu ya adhabu? Roho wa uzima au sheria ya Roho wa uzima imeniacha huru, bali na sheria ya dhambi na mauti. Kuna uhuru kutoka nini? Sheria ya dhambi na mauti, au hii hali ambayo tulikuwa, ambayo dhambi ni mtawala wetu, inatuteka ili hatuwezi kutii sheria. Lakini Roho wa Mungu imenipa uhuru. Anaeleza mstari wa 3, yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Nini haikuweza kufanyika kwa sheria? Uzima. Sheria ilikusudi kuleta uzima, lakini kwa sababu ya dhambi kafanya nini? Kaleta mauti. Kwa sheria haikuweza kuleta uzima wala haikuweza kuleta haki, kwa sababu tena hatukuweza kutii sheria kwa sababu tulitekwa na tulikuwa chini ya dhambi. Yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa kuwa ilikuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kutuma mwanawe katika mfano wa mwili ulio na dhambi, kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili. Okay. Yale yasiyowezekana kwa sheria, Mungu alifanya. Mungu alifanya. Alifanya kwa kutuma Yesu Kristo kuwa dhabihu ya dhambi. Alifanya kwa kuhukumu dhambi, yaani kuondoa utawala wake ili sisi tuwekwe huru. Na kusudi ya Mungu kufanya hivyo ni kwamba maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi. Sisi akina nani tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, lakini mambo ya Roho. Jambo hili ya kwamba tunaenda kwa mambo ya Roho inarudia wazo hili la mstari wa pili kwamba sheria ya Roho wa uzima. Sisi ambayo tunaenda katika uhuru wa Roho. Na kwa hiyo anasema Mungu alihukumu dhambi, alileta uzima kwa kazi ya Yesu Kristo. Kwa hiyo maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yetu sisi, yaani sisi tunahesabiwa haki. Lakini tena tunaweza kuishi jinsi Mungu anavyopenda, kuishi jinsi ambavyo tunakusudiwa kuishi. Tunaweza kupata uzima. Kivipi? Kwa kuenenda kwa mambo ya Roho, kwa sababu ya kazi ya Yesu, kwa sababu ya Mungu kufanya vile ambavyo sheria haikuweza kufanya, na kwa sababu sheria ya Roho umetuacha huru na hakuna adhabu tena juu ya wale walio katika Kristo Yesu.